Kilichotuleta hapa Wanakwimba, Wanasumve, ni jambo moja, kuwaombeni kura zenu, kwa sababu tunaamini kuwa hakuna serikali yoyote kwenye taifa la demokrasia duniani itapatikana bila kupigiwa kura. Kura ni tukio la mara moja ndani ya miaka 5, lakini ni kwenye maisha yetu, kwamba unapokwenda kupiga kura kwa kweli unaweka uwekezaji kwa ajili ya maendeleo yako wewe pamoja na watoto wako. Kura yako moja unawapigia kwa niaba ya watu wote walio chini ya miaka 18 kwa kura yako moja. Kura yako moja unapigia watoto walio tumboni ambao hawajazaliwa. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka huu una uhusiano wa moja kwa moja na maisha yetu. Uchaguzi wa mwaka huu una uhusiano wa moja kwa moja na maendeleo yetu. Tumekuja kuwaomba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, watu wa Sumve, mkichague Chama cha Mapinduzi. Mumchague Dr. Samia Suluhu Hassan na mumchague Bujale jimbo la Sumve, lakini mumchague Cosmas Bulala kwa watu wa Kwimba. Wakati wa tarehe 29 utakapofika, sisi wote watu wa Sumve, sisi wote watu wa Kwimba tujiunge, tuchague viongozi wetu watuletee maendeleo. Sasa tumekuja kwenu kwa sababu gani? Tumekuja kwenu watu wa Kwimba kwa sababu kazi imefanyika. Sumve kazi imefanyika. Mwanza kazi imefanyika. Na aliyoifanya ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni miongoni mwa wasaidizi wake wa karibu. Mama yule sifa kubwa aliyo nayo ni kusikiliza, ni kujali, kutamani maendeleo kwa ajili ya watu. Ametufundisha falsafa mpya ya maisha. Usiseme sana, sema kidogo, tenda zaidi. Yeye kazi yake ni kuwaletea maendeleo. Leo Sumve ilivyokuwa sio ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita. Sumve imebadilika. Barabara zinajengwa, mnaona. Shule zimejengwa. Kuna wakati fulani kuna vijiji havikuwa na shule. Leo tunazungumza shule za msingi 75 kwenye wilaya yenu hii ya Kwimba. Wilaya nzima zaidi ya zahanati 44. Tunazungumza vituo vya afya 5, tena viwili vimejengwa wakati wa awamu ya 6. Tunazungumza barabara zilizounganishwa. Watu wa Kwimba wanatamani barabara wanapotoka Hungumalwa kwenda Magu wapite juu ya lami, na mama ameiweka kwenye ilani kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Watu wa Kwimba wanatamani kujengwe SGR na SGR inapita hapa. Leo kituo kitajengwa Mantare ambacho kitakuwa kikubwa kwa ajili ya kupokea mizigo ya watu. Kwimba inayokuja ni nzuri. Barabara za lami leo ukipita Sumve unaziona. Tunataka miaka 5 inayokuja, mama amesema anataka alete maendeleo, wasukume zaidi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wa Kwimba. Tunaleta maji hapa ya Ziwa Victoria, yanatoka wapi? Ukiriguru. Yakitoka Ukiriguru yanakuja wapi? Koromije. Yakitoka Koromije yanakuja wapi? Hapa Mantare. Yakitoka Mantare yanakwenda wapi? Yanaenda kwa mwinjilisti kule Sumve, watu wapate maji ya kunywa. Mama amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa watu wa Sumve wanapata umeme wa uhakika, na mimi ndio waziri ninayesimamia sekta hii ya umeme. Watu wa Sumve, habari njema nilionayo leo, mnapata umeme kutoka Mabuki. Ukitoka Mabuki unakuja Ngudu, ukitoka Ngudu unakuja Sumve. Tunataka tuongeze saketi nyingine ili watu wa Ngudu wakipata changamoto ama watu wa Kwimba wakipata changamoto, tuchukue umeme mwingine, tuutoe Nyakato, tuulete Kisesa, tukitoka Kisesa tuulete Koromije, tukitoka Koromije tuulete Mantare, tukitoa Mantare tupeleke Sumve. Marais na mgombea wetu wa CCM anataka maendeleo, sio maneno.
Mimi niseme tu ya kwamba mmenituma, sauti yenu nimeisikia, wito huo nimeuitikia. Nitakwenda kuifanya kazi ambayo mnataka niifanye. Sasa hivi mimi ninatembea na vitabu viwili. Niko na Biblia, niko na ilani. Mnaona hii? Pamoja na haya ambayo yamekwisha kufanyika, bado tuna changamoto chache tunazijua. Bado tuna changamoto ya barabara, tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya afya, tuna changamoto kwenye ngazi ya mashule yetu, pamoja na kazi nzuri ambayo tayari tumekwisha kuifanya. Ninapoona kwamba eti Sumve kutakuwa na lami, Shtwala alalo Shtwala angwe Sumve na ngokweta lami.
Olotwiza hikeresia henao mpaka somva ya lugulu ikobizako lami. CCM oye! Tukienda Mali tunaambiwa barabara ya Nyambiti Malia ambayo ndio hii hapa, kilomita 51 jitolwe lami. CCM oye! Niliwaambia watu wa Hungumalwa kule tupokuwa kwamba hizi lami zikiwekwa, hata tusipokuwa na magari, hata tusipokuwa na mikokoteni, nolwe michembe totokwetu laho. CCM oye! Tumahidiwa barabara, ameisema mgeni rasmi, inayotokea Hungumalwa kwenda Magu, lakini kuna barabara nyingine inatokea Magu ize la Mkadashi. Maana ambao mnakwenda Kabila kufuata sijui Pamba abasoloja baboloba bamahenge mkuyodola mamlami tokwa nokoko je Kabila. CCM oye! Lakini barabara za changarawe zinaboreshwa. Nikisoma ilani yetu hii kilomita 234. Kilomita 234 gete wenge langu anza mpaka Nzega jileto lwa changarawe.